Nilipokuwa nazunguka nilikuwa nataka kujiridhisha, hivi hii shule ya msingi Buza tukitaka kujenga madarasa yanayotakiwa tutajenga wapi? Nimeangalia sioni. Eneo halipo, mkuu wa shule. Si dogo. Madarasa yale mawili. Kwa hiyo leo, pamoja na nia nzuri ya serikali ya kuboresha miundombinu kwa mkoa wa Dar es Salaam, leo natangaza kwa mara ya pili kwamba hakuna namna ya kurejea kuanza kujenga madarasa ya magorofa. Kwa hiyo leo hapa ukitaka kupata madarasa 62 kwa kaeneo kale hayatoshi. Lazima tujenge magorofa. Na maelekezo yangu ni kwamba mkurugenzi na timu yako, mhandisi wa wilaya wa manispaa, tayari wekeni michoro ya majengo ya ghorofa hapa tujue gharama zake. Maana yake madarasa kama haya baadaye tutayashusha chini, unajenga ghorofa. Lakini maelekezo, uwanja huu ubaki kama ulivyo wa mpira. Maana msije mkajisahau mkafikiri mnataka kujenga na hapa ni wazi. Hapa ni uwanja wa mpira wa watoto kucheza. Kwa hiyo nimeona jitihada, tuna upungufu wa madarasa 62, lakini tumejenga mawili, yale ndio yanakamilika. Bado kuna upungufu wa madarasa 60. Matundu ya choo bado kuna upungufu. Kwa hiyo maelekezo yangu, mkurugenzi na timu yako, katika kuondokana na tatizo la hapa, timu ya wataalamu hasa wajenzi, mchore majengo ya ghorofa na gharama zake tuwe nazo. Hivi mpaka tuje tutatue tatizo la madarasa 62 ni lini? Kama tunaweza tukajenga mawili, tatizo bado litakuwepo. Na mwamko wa wazazi ni mkubwa katika kuleta watoto shule, na haya yamechangiwa na uamuzi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kufuta ada. Leo watoto hawa wamekuja hapa, mwaka huu hakuchangishwa michango mingi, ni kwa sababu madarasa tumejenga ya Uviko kwa sekondari, na watoto wameenda kuripoti kuanzia chekechea bila michango. Na sasa rais amefuta hata hawa wa sekondari kidato cha 5 na 6 hamna ada. Maana yake ni neema inayoendelea kuja. Kwa hiyo nataraji ndani ya mwezi mmoja, tarehe 18 ya mwezi unaokuja, nipokee michoro ya kuondoa tatizo hapa shule ya msingi Buza kwa majengo kuchorwa kwanza. Tukipata michoro ndo tunaanza kutafuta hela, wafadhili, serikali kuu, wapi, ili kwenda na kasi ya kutatua tatizo la hapa. Manispaa tukiamua nyie kwamba sasa jengeni hapa, maana yake hela zenu zote zitaishia hapa. Kwa hiyo la kwanza tupate michoro na tuwe na hoja kwamba Buza tukitaka kujenga madarasa 60 yanakaaje, yapi yatabomolewa, wapi tutajenga ghorofa, tupate gharama zake, alafu tuweke mpango kazi. Bila hivyo hatutoweza kumaliza tatizo hili. Kwa hiyo hilo la kwanza, kwamba Sasa hivi ardhi haitoshi, maeneo ya shule hayatoshi, tunakwenda katika mfumo wa magorofa. La pili ni shule zetu nilizopitia huko, nilienda huko Ukonga, shule unakuta iko wazi, inavamiwa. Hapa ni wapongeze kwa kuweka uzio. Kila halmashauri, kila afisa elimu wa shule ya msingi, wa sekondari, hakikisheni mnazitembelea shule, maeneo yanapimwa na kuwekewa mipaka ili yasiendelee kuvamiwa. Hapa pako salama, panajulikana, atakayevamia ni kichaa. Fensi inajulikana. Kwa hiyo shule zetu zote ziwe zimewekewa mipaka, kama sio fence kama hii, na yapimwe maeneo hayo. Yapo maeneo ya pembezoni hawajapimiwa shule, hawana hata hati. Ni jambo la hatari sana. Kwa hiyo niwaombe wazazi mwape taarifa kwamba serikali inatambua changamoto iliyoko, lakini pia tunatambua wingi wa watoto. Sitarajii mtu atoke Charambe bado anataka mtoto aje Buza. Tuwapeleke watoto maeneo ya karibu ya shule hizo, lakini kama hapa tumezidiwa, basi kwa kupenda labda familia zilizoko karibu au historia ya shule, lakini kuna shule wanafunzi bado sio wengi sana. Tusikimbizie watoto shule moja. Palipo na fursa ya shule mbadala, basi wazazi tushirikiane katika jambo hilo. Basi mimi nilikuja nije nione, nimeridhika kwa kazi kubwa iliyofanywa na walimu hapa, kuwalea, kuwafundisha na matokeo mazuri. Nimefika, nimeona, nakiri kuelewa changamoto ya wingi wa watoto katika shule ya Buza, lakini nimefika, nimeelekeza kwamba majengo katika shule ya Buza yabadilike ya ghorofa. Hayo ndio maneno ambayo nimekuja nao kwa siku ya leo.